Me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much, yeah. Can you go slowly? 'Cause I can't take it.
'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it.
It could be, baby, baby, stop. Take it easy. I said I can't breathe. Do you really care, baby? Ninyokuona yo komesa. You are my fantasy, my only desire. Gogutegereza nijoro tumaina sinzira, 'cause you make me fall in love, darling. Mandai, ukisikia burudani hii unasikia nini? Haswa mida hii.
Mimi najisikia amani tu. Alafu tena bahati nzuri kwamba nilifanya majaribio wiki iliyopita. Majaribio ambayo kwamba niliingia humu ndani nikiwa sijala. Nilihisi kwamba singeweza kufanya kipindi kwa sababu ya njaa. Lakini cha ajabu baada ya kuwa na binamu yangu hapa, njaa iliisha. Alafu sikusikia tena hamu ya kula. Lakini sasa ukija kuchanganya na huu wimbo nikiwa na binamu yangu hapa, najisikia amani kabisa yani. Yaani sasa kama vile mtu ambaye aliangalia ndimu mate akajaa mdomo, alafu baadaye akapewa hiyo ndimu kula.
Sikuwezi bwana. Unajua wewe ni wa pwani pwani, eh? Kwa hiyo mimi lakini mwisho wa siku bado anashangaa mtu hawi vile ambavyo alitamani awe. Unanielewa sijui Mandai? Kuna wengine wanajaribu mpaka kutoa utu wao kwa ajili ya kulinda tu lile penzi. Anaona kwamba labda ndio njia ya kuweza kumfanya huyu mwenzangu akawa karibu sana na mimi, kwamba anaona kwamba inaweza ikawa ndio njia ya kumfanya awe karibu sana na yeye. Lakini niko na mtaalamu hapa. Yaani kama tutaanza kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke, ama tutakwenda kutaanza kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Maana unajua nimesema kwamba kuna wengine mpaka wanafikia kutoa mpaka utu wao. Kuna wengine mpaka wanadiriki hata kujitoa kinyume na maumbile, jambo ambalo sio lizuri, ili mradi tu aone kwamba labda anaweza akamridhisha yule mwenzi wake, ili asiwe mtu wa kuangalia angalia sana, asiwe na macho mengi huko nje. Lakini mwisho wa siku anagundua kwamba kumbe sio, lakini ndio ushajaribu na pengine hata umepata madhara pengine na vitu kama hivyo. Lakini sasa nini ambacho kinaweza kikasaidia kumfanya huyu mwenzi akawa karibu na wewe, yani akawa ni wa kwako tu? Na inawezekana kwanza akawa kwako tu.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu vyovyote vile mwanamke ana nafasi kubwa sana.
Pamoja na macho yote mlionayo.
Kwanza nasema kwamba mwanamke ana mambo 9 ambayo lazima anyoke. Nikisema hivyo na maana moja kwamba kuna mambo 9 ambayo mwanamke akiyafanya, mwanamume hata hawe shababi vipi atanyooka. Nitaanza matatu matatu kwamba mwanamke kwanza ana sauti tatu. Mwanamke ana sauti tatu. Sauti ya kwanza ya kuongea ambayo iko ya kawaida tu. Sauti ya pili ile ya kukasirika. Sauti ya tatu ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo kwenye hizi sauti tatu mojawapo akiamua, kwenye hizi sauti tatu akiamua hii moja ya kumtoa nyoka pangoni, hata ukiwa unalo ngumu kiasi gani utalainika. Na ndio maana kwenye mambo mengi, matukio ambayo wale wengi ambao wanashindikana kupatikana, hii sauti anaweza akachukua chochote mahala ambapo anapopahitaji bila kutumia gharama yoyote, na hata anaweza akasafiri bila kulipa. Hii sauti ya tatu, kwa sababu hii sauti akiamua kuitumia vile ambavyo yeye anaamua, wala haina kizingiti mahala popote.
Do. Basi mimi nahisi hiyo sauti sitokuwa nayo.
Hiyo wewe
Kweli. Ndo sijui.
basi ndo hapo. Ndio hapo sasa.
Mandai tafadhali.
Ninakwambia. Kwa hiyo namna nyinyi kina mama, nyinyi wanawake, namna ya kuweza kumteka mume ili either akae ndani ama haelemee kwako, Tumezungumzia ana sauti tatu kwanza kama tulizungumzia, lakini pia ana macho matatu. Yaani ana macho, ana namna ya kuangalia, namna tatu ya kuangalia. Ana namna ya kwanza ni kawaida, namna ya pili ya kukasirika, namna ya tatu hata kama hajaongea, ile akiamua kulegeza macho, akiangalia chini, akiangalia juu, akiangalia chini, akiangalia mwenyewe, unaanza kutafuta kupesuka, yani unatafuta sijui nikae, sijui nimlipie nauli, sijui nifanye kitu gani. Mwenyewe una macho tu, hayo macho tu.
Macho.
Unaweza yani si umekaa tu, labda umekaa kwenye basi au umekaa mahali popote kile, afu amepita mume, mwanamume anapita mbele, afu kaamua kuyatengeneza yale macho, unaangalia pa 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 pa, si una namna kuyashusha kwenye kifua, unashusha ewa ina kama
Natamani kama ningeona. Sasa wakati huo inabidi unipate wakati nikiwa nasinzia. Sasa utanipata wapi?
binamu yangu ndani bana, jamaa mtazamaji, embu
Ni mtazamaji tena.
msikilizaji, kwa ninachokiongea ninamaanisha humu ndani ni balaa. Ninachokiongea namaanisha humu ndani ni balaa.
Kwamba
Sasa ukitaka kushuhudia hivyo, ukitaka kushuhudia, embu kesho ikifika saa 4 ingia Mandai Online wapi?
Mandai Online TV.
Ingia afu utamuona Bi Salome.
YouTube.
Ingia. Yaani kesho ikifika saa 4 kamili ingia Mandai
Online TV.
utamuona. Sababu tunachokifanya sasa namaanisha.
Sasa Mandai, mimi nataka yani sijui kama unanielewa. Inabidi tu tunakuja na mtu hapa. Ukisema kama ni macho anaanza yale ya kukasirika, anakuja ya kawaida, alafu anakuja yale ambayo wewe unayotaka.
Mimi nataka ya kwako ndio.
Sasa ni
Umeona kuna sauti umeibadilisha hapo? Haya ndio aliyo nayo mwanamke. Kuna sauti limeingia hapa ambapo hii sauti mara nyingi linabadilika. Kwa hiyo
Mbona sijaona ukiingiza mkono?
mimi navaa shati refu. Umesikia bwana? Unaona? Kwa hiyo mwanamke ana macho hayo. Kwa hiyo mke akiamua kutengeneza hayo macho, yaani mwenyewe unaanza kutetemeka, mwenyewe unaanza kubabaika. Ndio maana hata ukienda dukani unaweza kaamua tu kutengeneza, kuchukua ile sauti ya kati na macho yako ya kati. Kesi imeisha. Unaweza kuondoka na bidhaa bila hiyo. Ni sita nimesha.
Mandai, usifanye watu kesho asubuhi wakamkia dukani.
Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Yaani na hakika kwamba hawa nyinyi kina mama mna njia nyingi.
Nakwambiaje Mandai?
Ndio maana kwamba magenge mengi unaweza ukashangaa genge limeanza limefurika, lakini kila siku unavyozidi kwenda linapungua. Huyu mwanamke anaweza kafika pale, nyanya bei gani? Muuza genge yuko ndani katengeneza hivi, katengeneza frame.
Natoa wakati mgumu kwa watu kesho.
Mimi sina mwenye genge si yuko ndani? Au ni shida anatoka huko ndani kiki anazunguka kuja kusaidia kuchagua.
Sawa, ngoja tu. Jamani, kesho kuna watu najua tunaenda kufanya mazoezi yake. Kanga inakuwa inadondoka Mandai.
Umerudisha, umefungua kidogo, alafu unakuja unaiweka upande kidogo, unafanya kama unairusha kidogo.
Kanga inakuwa inadondoka. Kanga unajua ina staili yake. Ukiweka mpaka ishike pale, lazima ni kwa ukipiga miondoko tata, lazima uikaze kidogo.
Hiyo ndio sasa. Chapa, alafu unaitengeneza ili ifunguke.
Sio ifunguke. Tunaikaza sababu inakuwa inalegea.
Alafu unakuja tena unaivua, alafu
Yaani sio kuivua, hiyo ni kuizungusha ikae mahala pake vizuri.
unaizungusha kidogo tu mara pale.
Ndio ambacho tunakifanya.
Alafu nini tena mnakihitaji? Na wakati mna njia nyingi ya kuweza kumkamata mume.
Mandai tafadhali.
Yaani kwenye kuvaa peke yake, kwenye kutembea peke yake, kwenye kuongea peke yake na kwenye kucheka peke yake. Yaani kuna njia nyingi mnaweza mkatengeneza mazingira ya kuweza kumnasa mtu.
Kesho. Jamani, mniletee hapa. Kama kweli mtakuwa mmetumia hizo njia basi mtaniletea feedback Alhamis inshallah. Niweze kujua kama kweli ujumbe ulifika na ulifanyiwa kazi.
Umefika ama vipi? Hivi ni vitu ambavyo tume lakini kuna hiyo ya mwisho. Mwanamke pia ana namna tatu. Ana namna tatu, anasema ana sifa tatu.
Nimekaa vizuri tu, sina mengi.
Sifa ya kwanza kitandani.
Nimekaa vizuri tu. Kuna nini huko?
Kitandani mwanamke ana mambo mengi ambayo ana mambo 12 ya kuweza kumteka mume. Ana mambo 12 ya kuweza kumteka mume. Ndio maana kwamba mke anapokuwa ndani anakuwa na namna tatu. Ndani ya chumba ana mambo 12 ya kuweza kumteka mume.
Anapokuwa kwenye nyumba ana mambo matatu ya kuweza kumteka mume. Mambo ya kwanza anatakiwa awe mama, namna ya kuweza kumlea huyu mume kwa sababu ni mtoto wa mke mwenzie, namna ya kuweza kumlea
Si huwa mmeshashindikana tunaletewa sie tulee.
ili kuweza kulea vizuri. Lakini
Mkishashindikana huko tunakabidhiwa, na sisi hatuna hiana, tunawalea.
naam, wala kuna shaka yawa. Na mnapokuwa chumbani sasa, ile mambo 12 yaliyoko ndani yake, mwana huyu mke ana nafasi kubwa, ana fursa nyingi. Kwanza anaweza akajifanya kahaba, yani anaweza akajifanya kama vile lakini pili anaweza akajifanya kama vile yeye mtu wa ofisini. Tatu anaweza akajifanya kama yeye mtu wa barabarani. Nne anaweza akajifanya yeye kama mtu wa nyumbani. Yani ana mambo mengi ambayo anaweza akageuka nayo, lakini kitu ambacho kinachohitajika zaidi kwenye uko chumbani, kitandani, kuwa mbunifu. Hivi kama anaweza akafaulu vizuri kuwa mbunifu. Unajua wanaume wengi huwa wengi sisi wanaume tunakuwaga wavivu, tunapenda sana kustareheshwa. Yaani napendaga hiyo sifa ya kustareheshwa. Namna ya kuweza kumwandaa, namna ya kuweza kurukaruka naye, namna ya kuweza kumsponge. Hiyo ni kitu ambacho lazima, hata kama ulikuwa unaweza ukatangaza nyumba kuuza, hata kama ya jirani.
Shamba la urithi
Ya jirani unaweza kufanya shamba la jirani, nyumba ya jirani, unaifanya kwamba ile ya mzee na ya kwangu, nafanya mpango wa kutaka kuiuza.
ni ya kwako.
Huo mtaa wewe hata ukasema hapa nina nyumba yangu hapa, wewe una nyumba. Hivi vitu ambavyo vinahitaji. Lakini pili, namna ya kupika. Wanaume wanataka kula vizuri. Kama utatengeneza chakula vizuri, yani mwanamume yuko tayari kutekwa kiurahisi tu mwenyewe.
Mwenyewe tu.
Na mwanamume ukimfanyia mambo ambayo yanastahili kufanyiwa, unaweza ukashangaa nguo anatoa ndani anafua.
Nakumbuka wimbo wa Bushoke.
Kwa hiyo kuna vitu vingine wala havihitajiki dawa, na kama imefuliwa haijanyoshwa. Yaani unaamka saa, yaani kwanza si kawaida kama labda una pea tatu au nne au tano, kuna wengine labda ana pea tatu. Unaamua kuivua leo ili kesho ama kesho kutwa uje kuivaa. Unashangaa hiyo kesho kutwa unakuja kuirudia iko vile vile haijafuliwa. Alafu pale pale ulipoiacha ndio iko pale pale. Alafu inategemea umfanyie kitu gani atakuelewa yule. Lakini wacha hivyo, unategemea kwamba imeshafuliwa lakini bado unakuta kwamba imewekwa kwenye cup ama kwenye imekunjika kunjika. Sasa hebu niambie, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya mume mwenyewe anakuwa mdebwedo, yani anakuwa kama bamia, alafu watu wakapita, wala hakuna shaka wala hakuna ugumu. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya mke, unaweza ukatafuta waganga ili waweze kuja kurekebisha ndoa yako na isirekebishike kwa sababu tu kwamba kuna mambo ambayo unayafanya. Kwa mfano narudi, unakuta mtu kapika chumvi imezidi, wali haujulikani, huu ugali, huu wali haujulikani.
Bahati mbaya. Ubwabwa huo.
Anakula mtoto, anakula mzima, anashangaa umechemsha chemsha.
Unakula wewe kijipika. Tumeamua kupika ubwabwa.
Alafu ndio karibisha tayari umeshapika, baadaye uje unieleze kitatibu, si ujege kula sasa.
Nimechoka. Sasa wewe unakuja unataka tena nianze kukubembeleza wewe tu, mimi sipati nafasi ya kubembelezwa.
Hata kuniambia bana chakula tayari twende kwa si ujege kula sasa.
Napenda kubembelezwa.
Hii ndivyo ilivyo, sio unajua. Sasa mtoto wa mwanamke mwenzio jamani.
Basi sawa.
Ni mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye nimeshindikana kulelewa huko, wanatakiwa uje unibembeleze, unilee, unibembeleze.
Nitakulea, nitafanyaje?
Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wanaume ambao wanatoka mataifa mengine huko, yakifikaga huko yanaamua kuwao ndio wakae na alafu kuna nchi moja kwa mfano, kama ukienda wapi, ukienda Komoro, Seychelles, zote hizo wanawake kule wanapenda kupikiwa. Yaani ukiwa mwanamume kule ndio kupika, yaani unapewa nyumba.
Oh.
Yaani wewe ndio unapika, unapenda kupikiwa yani. Sasa na huku sisi sasa hapa kwetu sisi Tanzania wanaume tunapenda kupikiwa.
Okay.
Yaani chakula kizuri. Yaani ukifika unatakiwa ubembelezwe namna ya kula. Unatakiwa ukishamaliza kula unatakiwa vyombo vitolewe kabla hujanyanyuka, na vile vile unatakiwa yaani unaulizwa mara mbili mbili, vipi chakula kitamu? Vipi chakula kimeiva? Vipi kimepungua nini? Yaani unajisikia raha ndani ya roho.
Na nyinyi hamwezi kusema mpaka muulizwe.
Lakini kuna vitu unajua ni vipi? Unajua mimi kama chakula jinsi ambavyo ilivyo, kama chakula hakiko kizuri, siwezi kusema chakula kibaya kila siku. Nitakula tu kwa sababu isije nikakuudhi.
Sasa usiponiambia nani ataniambia?
Unajua wanasemaje, kwenye ndoa kuna, ndio maana siku zote tunazungumza kwamba ndoa ama kwenye mapenzi hakuna kuzoea. Yaani hakuna kuzoea na hakuna kusema mimi najua. Yaani kila siku unatakiwa utafute njia mpya namna ya kuweza kumridhisha mwenzio. Hii nimezungumza upande wa wanawake ili kwa kuwakamata wanaume Na wengine inawezekana kwamba hivi sasa wanatafuta ndoa, namna ya kuweza kumkamata mtu akuoe. Hebu tengeneza haya mambo, utashangaa siku mbili tu tayari ndoa inatangazwa.
Watu wanahamia kwanza, wanajiolesha wenyewe. Mtu amehamia anaishi na mtu aje.
Ndivyo unajua nini kina mama, hata inafikia hatua, yani inafikia hatua sisi ambao wenye sheria ya kuweza kuoa wanawake wanne, sisi ambao wenye sheria ya kuoa wanawake wanne, kuna vitu tukifanyiwa na huyu mke mmoja inawezekana kabisa usitamani kuwa mke wa pili. Yaani kuna vitu ukifanyiwa na mke mmoja.
Kwani ngoja nikuulize Mandai, una wanawake wangapi? Wanawake wangapi? Nataka niangalie kuna nafasi.
Nafasi ipo.
Ipo.
Nafasi ipo.
Sasa niulize, kwani kwenda kuoa nje ni kwa sababu huyu wa ndani hakuridhishi au wakati mwingine unatimiza?
Nikwambie kitu. Mimi nazungumza kutoka sasa kwenye moyo kwamba wanawake wakiwa wawili, unajua sisi tumeamrishwa kuoa wanawake wawili kwanza. Yaani wa kwanza, wa pili. Yaani ukioa wa kwanza usichukue muda mrefu oa wa pili. Alafu nakuja watatu, wanne na kuendelea. Ukishindwa basi oa mmoja. Yaani kuoa mmoja ndio umeshindwa. Yaani kama umeshindwa basi oa mmoja.
Mmoja.
Yaani kuwa na mmoja. Sasa mimi nina mmoja.
Kuwa nao.
Mimi nina mmoja. Sasa kwa kuwa huyu mmoja vitu ambavyo anavyonifanyia, yeye ananifanyia kusudi.
Anakukomesha, anakunyoosha.
Yeye ananikomesha, ananifanyia kusudi.
Hauna haja ya kugeuka.
Kwa hiyo nikihitaji kuongeza wa pili, ile nikianza kufikiria kuongeza wa pili, yani kama ile spidi anaiongeza zaidi mpaka ile nafasi ya kutaka kuongeza huyo wa pili inashindikana.
Unakuwa umezibwa kabisa.
Sijui sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi naongea vitu ambavyo mimi nakutana navyo. Kwa hiyo mwanamke kama anaweza akakamilisha vile vitu ambavyo mume anavihitaji, yani hakika kuoa mke wa pili unaweza kushangaa miaka inasogea.
Nacheka kwa sababu kesho mkeo akienda sokoni.
Nikwambie kitu kimoja kwamba
Mimi nimesema tu.
akatengeneza zile sauti tatu na
Kutengeneza sauti tatu sio.
yeah.
Kwa hizi sifa ulizozitoa hapa.
Kwa hiyo nakwambia, kwa sababu angalia, uliuliza kwamba je, kweli kuoa wanawake watatu ni adhabu? Yaani huwezi kumwambia
Kwamba kuna mtu mwingine ni kwamba anasema hakuna ambacho kimenilazimisha kwenda kufanya hivyo. Sio kwamba kwa huyu mke wangu labda kuna mapungufu yoyote, hapana, ila ni nafsi yangu tu imeamua.
ni hivi kwamba nikwambie sasa, anatakiwa kuwa na kauli nzuri, kauli laini, kauli ambayo yenye msamaha ndani yake. Unajua hata kama kuna magomvi, mke kuna kauli ambazo anaweza akaongea, hata kama unarudi una hasira, zile hasira zinaondoka. Unarudi nyumbani, kwa lugha ya kimjini unasema washa kuzingua, unarudi nyumbani unataka upate faraja, unamkuta mtu vipi, mbona hapa ndani hapo unaona kama vitu vimekaa vibaya. Asiweke vizuri sasa, kama unaona vitu vimekaa vibaya usiweke vizuri.
Na wewe kama unaona, kwa nini usimsaidie?
Labda unataka unarudi sasa, wewe ndio baba, wewe ndio mume, unaweza kuwa unarudi kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa. Unaweza mbona hii iko hapa?
Kwani ni vibaya ukimsaidia kuvitoa bila kumweleza?
Kuna vitu vingine inabidi uulize kwanza. Mbona ndoo ya maji imekaa mlangoni? Unaweza unakuta mbona ndoo ya maji imekaa mlangoni? Asi utoe, wewe uone imekaa mlangoni imekaa. Toa sasa, kwa nini usitoe? Sasa hata kama umerudi na furaha inaanza kujisikia basi utatoa, lakini tayari amesha kuondoa kwenye mstari. Kwa sababu umerudi huko unataka urudi nyumbani ili upate faraja, kauli peke yake inakuja kukuharibia hayo mazingira yenyewe. Kwa hiyo kauli pia inahitajika sana kwa mke ili kuweza kumteka mume. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mke anavyo anaweza akamteka mume, mume akakamatika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitajika sana kwenye ndoa, vinahitajika sana kwenye mapenzi, lakini pia vinahitajika sana kwenye mahusiano.
No. Wanawake wenzangu, Mandai kaamua leo anachana. Tena anachana huko amenikazia kavu kabisa.
Bahati mbaya mimi sina ni macho matatu, sinaga sisi wanaume.
Yaani lakini unayo yaani unajua ile ya kuleta ujumbe.
Lakini unaweza lakini unaweza ukanibadilisha.
Yaani macho yale ya kuleta ujumbe. Siwezi kukubadilisha, si yuko wifi yangu.
Sio macho unaangalia, unaniangalia, unashusha chini.
We.
Unajua wenyewe wanawake mna hayo macho yako mnashusha chini, unapandisha. Kuna namna mbili. Kuna namna ya kumkebei mtu, lakini kuna namna ya kuweza kumvuta mtu. Yaani unaweza unamwangalia mtu unamshusha, unamwangalia, unampandisha, unamshusha.
Nampandisha mshusha.
Yaani kuna hiyo, kuna namna unaweza ukatengeneza unamkebei, lakini unaweza ukayatengeneza hapo kwamba unamuita niko poa.
Haya, nadhani ujumbe utakuwa umefika. Nikwambie tu kwenye 0783 260 270 na 0736 260 270 ni namba za kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa studio, nami nitausoma. Kama una swali ama una chochote cha kuweza kuchangia juu ya mjadala wetu wa leo, basi usisite, fanya hivyo, mimi nitasoma ujumbe wako hapa. Tumeangalia upande mmoja, tutaangalia upande wa pili,
Naam, tutaangalia upande wa pili.
tupate mapumziko. Sikiliza burudani hii hapa, usiende kwa mganga, hakuna haja. Unajua kwa nini nimeweka burudani hii Mandai?
Naam.
Umezungumza mengi, lakini naona Kasim pia ameakazia humo.
Amefika vizuri.
Nipokee basi vifurushi, umeelewa eh?
Sahihi.
Sikiliza hiyo, usiende kwa mganga.
La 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 la. Tazama sura yako ilivyo nzuri, macho mazuri.
Na ujumbe, usisikilize tu kama burudani peke yake, sikiliza kile ambacho kinapatikana ndani ya ngoma hii hapo. Usiende kwa mganga. Unajua kwa nini nimeweka burudani hii Mandai?
Naam.
Umezungumza mengi, lakini naona Kasim pia ameakazia humo.
Amefika vizuri.
Nipokee basi vifurushi, umeelewa eh?
Sahihi.
Sikiliza hiyo, usiende kwa mganga.
La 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 la. Tazama sura yako ilivyo nzuri, macho mazuri, najisi raha. Tazama midomo yako mizuri, miguu mizuri, najisi raha. Tazama unavyonipendeza, nipendeza, najisi raha. Tazama navyokupenda.
Utampenda, utamlinda, utamjali na utamthamini. Yaani kumlinda, kumpenda na kumthamini, hivi vitu ambavyo mke yoyote anavihitaji sana, kwa sababu kumlinda vipi? Mwanamke anahitaji sana kuamini kile ambacho yeye anakiona kinafaa. Kwamba leo hii Bi Salome akiwa na Mandai tunakwenda mjini, basi kumlinda ambavyo anakokuhitaji yeye, kwamba unaweza ukamlinda kwa chochote, kwamba aidha unaweza ukamlinda watu wakimvamia unaweza ukamtetea. Kumlinda anakokuhitaji yeye, chochote anachokihitaji unaweza ukampatia. Kumlinda anakokuhitaji yeye kwamba atakachokueleza utamsikiliza, ndicho anachokihitaji mwanamke.
Sema naye mbona ukiwa unaongea unaniangalia unacheka?
Na sasa sinalizika nacheka kwa sababu unanitengenezea mazingira yale,
Kwani ndo unanilinda? Kwani huku ndani ndo unanilinda?
unanitengenezea
Wapo huko ujue, wapo. Wapo wananilinda.
kama unatengenezea ile sense ya kati ya kuniangalia, unaniangalia kwa
Acha bwana. Kwanza mimi siwezi.
wewe kabisa na kabisa hapa.
Nimejitahidi, nitajifunza lakini.
Yeah.
Nitajifunza.